Lete maneno usimsikilize washabiki.
Sheikh alaikum.
Alaikum salam.
Na mjitambulishe kwa majina.
Kwa jina naitwa Makame Nyange Makame.
Sawa, wewe ni mkazi wa eneo hili?
Mimi ni mkazi wa Amani Milingotini, kijiwe cha Simba na Yanga.
Kijiwe cha Simba na Yanga.
Naam.
Sawa, leo kuna mchezo wa fainali kati ya Yanga pamoja na Azam FC, mchezo wa fainali ya kombe la FA la CRDB Federation Cup kati ya Azam FC na Young Africans. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Naam. Ni shabiki wa Yanga.
Ah, shabiki wa Yanga.
Tena ni mwanachama. Kadi hii hapa, ngoja nikuonyeshe. Sasa sitaki kwamba sijue. Mimi nakuonyesha kadi. Sio makelele. Yeah. Umeiona? Yeah.
Sawa, sawa. Mchezo kwa ujumla unauonaje mchezo wa leo?
Mchezo wa leo utakuwa mzuri sana kwa sababu kwanza nina uhakika kwa timu yangu inashinda
Yanga mnashinda.
kabisa.
Lakini fomu ya Azam pia unaionaje?
Na hayo nasema kauli kwa sababu Yanga sasa hivi huwezi ukamfunga mara mbili
Hamkubali kufungwa mara mbili.
kabisa.
Lakini Azam wako kwenye kiwango bora kwa sasa.
Ikiwa kama kwa kiwango bora, mimi zaidi bora kuliko Azam.
Lakini kuna Faisal Salum mwanao, mjukuu wako sijui.
Wachilia mbali Faisal Salum, mimi na wachezaji wote wawili, Ibrahim Bacca na Mudathiri. Hao ni vijana ambao kwa ninawaamini kwa lolote, kwa chochote kinachotokea uwanjani.
Sawa, umeifuatilia ligi ya msimu kwa upande wa Tanzania bara?
Nimefuatilia sana.
Mchezaji wako bora kwa msimu uliomalizika
Pacome.
ndio mchezaji wako bora?
Ndio.
Sawa, pia lakini tunaona Faisal Salum alikuwa anafukuzia kiatu cha ufungaji bora kwa maana amemaliza ligi akiwa na idadi kubwa ya magoli. Kiwango chake Faisal kwa msimu huu unakizungumziaje?
Faisal hana kiwango, mwenye kiwango ni Aziz Ki. Kachukua kiatu, viatu, kila kitu. Naam.
Sawa, hapa visiwani Fei ndio nyumbani kwao. Lakini wewe pia ni shabiki wa Young Africans. Anapokuja Yanga na anakuja Azam, Azam anacheza Faisali, Young Africans ni shabiki, wewe ndio shabiki wa Yanga. Sasa unajigawa vipi mtoto wa nyumbani lakini pia timu yako? Unajigawa vipi kati ya hizi pande mbili ili usimame upande mmoja?
Mimi niko kwenye msimamo wa Yanga, timu yangu ya damu
Sawa, na kwa hiyo unasema mchezo kwa ujumla siku ya leo mnashinda.
kabisa, sina wasiwasi. Vijana wangu wako imara, ni wachezaji bora. Naam.
Sawa, kama una ujumbe wowote labda kwa mashabiki, viongozi na nani?
Ujumbe wangu mimi nilikuwa tunaambia tu kuwa vijana wote wa Yanga tuwe kitu kimoja na tuhakikishie kwa timu yetu inashinda ya Yanga.
Asante sana.
Asante sana.
Umejitambulisha kwa majina gani?
Shukrani. Jina langu ni Makame Nyange Makame, mzee wa kijiwe cha Yanga na Simba, Amani Milingotini.
Sawa. Niko na Shehe, vipi?
Safi, mambo vipi?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naam, vipi wewe ni shabiki wa timu gani? Maanake leo kuna fainali hapa Yanga pamoja na Azam FC. Lazima kati ya hizo mbili utakuwepo mmoja wapo.
Mimi ni shabiki wa Da Yanga African toka nazaliwa na wazee wetu akina Mzee Nyange mpaka hapa nilipo sasa hivi.
Shabiki wa Yanga.
Ni shabiki wa Yanga damu tena kabisa.
Mimi nataka tuongelee sehemu ndogo sana. Kiwango cha Faisal Salum na namna anavyozungumzwa huku ukiacha bara.
Uwezo wa Fei ni uwezo wake mkubwa, yuko vizuri na anacheza vizuri, anacheza position nzuri. Lakini tatizo la Fei ni moja, ameshiriki sana kwenye media kuliko kwenye kazi yake ya miguu. Akiacha media, akicheza mpira, Fei ni mchezaji mzuri.
Lakini ana magoli, amemaliza na magoli 19 kwenye msimu.
Kuwa na magoli haijalishi kama ni mchezaji mzuri, kwa sababu unakumbuka mwaka jana kuna mzee wao wale mwaka Luza, watu wa Luza alipewa magoli 5 mechi moja, akasa sana Mayele. Kwa hiyo kuwa mfungaji bora si jambo rahisi, na kuwa na magoli mengi si jambo rahisi. Ndio pale niliposema uwezo wake upo, kama ataacha media atacheza mpira.
Kwa huku Zanzibar sasa ni eneo gani ambako siku Azam anacheza, maana ya kwamba Fei yupo uwanjani, eneo hilo linasimama kwamba leo mtoto wetu yuko uwanjani anatuwakilisha, ni eneo gani hapo?
Kwa Zanzibar tuseme ukweli tu, Ikicheza Azam na timu nyingine yoyote, Wazanzibar wote wanakuwa kwa Fei. Lakini kama mechi ya leo ukicheza Azam na Yanga, 99% watakuwa wako Yanga, kwa sababu Yanga kuna Mudathir Yahya, Yanga kuna Shehani, Yanga kuna Ibra Bacca. Of course kwamba wachezaji wote au washabiki wote wa asilimia kubwa ya Zanzibar watashiriki da Yanga African. Lakini kwa babu Azam tutamwangalia Fei kwa sababu ni mwenetu, hatuwezi tukamtupa. Kwa hiyo na yeye akifanya kitendo chochote kizuri, akiifunga Yanga tutasherekea kwa sababu ni mwenetu kafunga.
Sasa tuongelee ngo moja. Ibrahim Bacca ni beki wa Young Africans, tena yuko kwenye kiwango bora sana. Faisal Salum ni kwa msimu mzima amekuwa akichezeshwa eneo la ushambuliaji la Azam na ndo amefanikiwa kufunga hayo magoli 17 alionayo, magoli 19 aliyomaliza nayo msimu. Siku ya leo wewe ni shabiki wa Yanga, lakini ndugu yako Fei yupo uwanjani. Fei ni mshambuliaji, Baka ni beki. Maanake Fei anataka kufunga, Baka anamzuia. Wewe unajigawa vipi hapo?
Ya mimi ni kwanza ni mshabiki halali wa Yanga. Kwa hiyo chochote ambacho kitafanyika kwa Azam, mimi naombea mabaya tu. Hata kama Fei mwanangu sana, mshikaji wangu, tunaelewana vizuri. Lakini inapofika muda kwamba sasa ni muda wa game, sura tunaweka pembeni, tutaangalia kwanza Yanga, mambo mengine yaendelee. Kwa hiyo Fei ni mwenetu, lakini kwa leo aniombe radhi tu. Leo sitakuwa bavu wake, leo nitakuwa bavu wa nyumbani ya Yanga Africa.
Na ili eneo tulipo hapa, maeneo haya ya uwanja wa Amani, kwa ujumla ili eneo linaitwaje?
Hili linaitwa Amani Stadium, lakini sasa hivi kwa jina la uwanja mpya limekuwa Amani Complex. Lakini umaarufu wa hapa tulipo ni Milingotini, ambapo na washabiki wa Yanga na Simba ndio wanapotokea kwa Zanzibar. Kwengine kote utakuwa na rasharasha, lakini wenyewe wako hapa. Ukitaka Yanga, ukitaka Simba, ukifika hapo umefika.
Kwa hapa visiwani mashabiki wa Simba wanazungumziaje kiwango chao kwa msimu huu?
Bahati nzuri ninao hapa mwaka robo. Bahati nzuri ninao, na kwa hali moja wamekubali mziki wa Da Yanga African. Wamekubali mziki wa Da Yanga African, na leo wamekuja kutuangalia na dua yao moja tu. Dua yao moja leo tufungwe. Lakini hawajui kwamba Yanga kwa nchi hii huifungi mara mbili. Na tuwakumbushe tu Azam, walipotufunga mechi ile tulikuwa tuko serious na mechi nyingine ya kimataifa. Leo hatuna kazi yoyote, tuna kazi na wao tu. Tumwakosa hapa ndani leo hamsa. Hizi zitatembea hamsa 5 hapa. Lazima zitembee.
Mama Manji.
Tuko hapa ndani.
Mama Manji.
Sheikh, salamu alaikum.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wewe shabiki wa timu gani ndugu yangu?
Ese, mimi ni mshabiki wa Simba, Simba Sports Club.
Mnyama.
Nyama.
Mnyama amedondokea shirikisho.
Nyama mwaka huu tumekubali. Tumeshusha mikono chini, mwendo wa mateke ile. Tumekubali.
Kwanza kabla hatujaendelea sana, unadhani chanzo hasa cha hiki ambako kimetokea Simba kwa msimu huu shida nini?
Hamna, ni msimu mbaya tu. Unapokuwa na msimu mbaya kwenye msimu utaleta mambo mengi, lakini hapana, tulikuwa na msimu mbaya tu mwaka huu. Tumesajili vizuri wachezaji, sio tuwasajili sio kama wabaya. Si wabaya, lakini tulikuwa na msimu mbaya. General, timu, uongozi wote kwa jumla tulikuwa na msimu mbaya mwaka huu.
Yani kwa wewe sehemu uliosimama ni kwamba wewe hauna mtu wa kumlaumu isipokuwa mlikuwa na msimu mbaya.
Sina kumlaumu, isipokuwa tulikuwa na msimu mbaya mwaka huu.
Ndugu yako anakusemea
Meno asemee. Bwana, unaposajili timu uangalie unayemsajili. Huwezi kusajili mchezaji ana miaka 75 ukashindanisha na mchezaji ana miaka 13. Hicho kitu hakiwezekani.
Kaka, hebu lete kwanza. Wewe unamsikiliza huyu. Umeona? Madrid walimsajili Eden Hazard kutoka Chelsea. Hazard akiwa bora, lakini alipokwenda Madrid alipotea. Hata wao wamesajili, sio kila mchezaji walimsajili kwa aliingia kwenye mfumo wa timu. Wapo ambao walifeli. Au vipi? Na sisi tumesajili wachezaji wametoka kwao wazuri, lakini ndani ya Simba wameshindwa kucheza, ndio kawaida. Ndio sayansi ya mpira kwa hivyo. Sisi mwaka huu tulikuwa na msimu mbaya. Si kwamba tumesajili wachezaji wabaya, hapana. Tulikuwa na msimu mbaya timu nzima.
Sasa
ni eneo gani kuelekea msimu ujao? Sasa wewe kama mwana Simba unadhani linatakiwa kufanyiwa marekebisho kwa kiwango kikubwa sana?
Striker, ushambuliaji. Timu yetu mwaka huu miongoni mwa kitu ambacho kimetuangusha sehemu ya ushambuliaji. Tulikuwa na aina ya wachezaji ambao ni wakosaji magoli, nafasi za wazi. Wanatengeneza nafasi za kufunga, nafasi 3 4, wanashindwa kutumia nafasi. Na kile ndio kimetuangusha mwaka huu.
Ina maana msimu unaokuja viongozi wetu wafanye usajili haswa kwenye sehemu ya ushambuliaji. Ushambuliaji ndio sehemu muhimu na ushambuliaji ndio msimu ambao umetuangusha, umetuleta kwenye luza. Mwaka huu sisi tupo luza kombe la shirikisho.
Wachezaji gani ambao wewe unapendekeza sasa kwamba labda wapitiwe na fagio kwa maana ya kufanyiwa marekebisho ili waje wachezaji wapya? Wachezaji gani?
Mimi kama mshabiki naweza nikasema, naweza niseme kwa sababu uongozi ndio unajua wapi wasajili, wapi nani aondoke nani abakie, lakini kama kuna kuondoka basi wa kwanza Saido anatakiwa aondoke.
Lakini ndio mshambuliaji ambaye amemaliza na magoli mengi ndani ya msimu kwa msimu huu ndani ya Simba.
Sawa, amemaliza magoli mengi lakini angalia vile vile amekosa ngapi?
Msimu wa mwaka jana yeye ndio mfungaji bora wenu, na msimu wa mwaka huu ndio mfungaji bora wenu. Sasa mfungaji bora wenu unataka aondoke.
Mategemeo yako vipi? Kama mwaka jana alimaliza na magoli 8, tulitegemea mwaka huu atakuwa na 18 20. Lakini mwaka huu amekosa sana, miongoni mwa watu ambao wameizamisha Simba mwaka huu, akiwemo na yeye Saido Ntibazonkiza. Eji imeenda, katumika sana. Anatakiwa tena ndani ya Simba watu ache mkono. Kama atafanya eneo mabadiliko ndani ya timu mwaka huu, wa kwanza ni Saido.
She Saido Ntibazonkiza amemaliza na magoli 11 nafikiri. Na ndiye top scorer ama mshambuliaji ambaye ameongoza kwa kuwa na idadi kubwa ya magoli ndani ya Simba Sports. Lakini pia msimu wa mwaka jana yeye ndio aligawana magoli na kiatu cha ufungaji bora la Fiston Mayele. Lakini ndugu yako hapa anakuambia anataka aondoke. Sasa unamuondoaje mtu ambaye yeye ndiye amemaliza kama mshambuliaji bora? Au wewe kiwango cha Saido kwanza unakizungumziaje?
Unajua mwaka robo hawa wana matatizo makubwa sana. Mwaka jana au msimu uliopita huu walimuondoa mchezaji wao mmoja alikuwa anaitwa nani yule ana magoli 8, John Baleke.
John Baleke, John Baleke.
Alafu nakuja kumleta mtu sijui Jobe sijui ndo nani. Umeona, wameangalia vifua vya watu hawajaangalia uwezo wa mtu mguuni. Kwa hiyo mwaka robo ana matatizo yao binafsi na uongozi wao. Mimi ninachoona Saido si mchezaji mbaya. Sema walishindwa kumtumia vizuri. Unakumbuka Aziz Ki mwaka jana? Aziz Ki hakuwa katika kiwango kilichokuwa bora, lakini mara hii amekuwaje? Kwa hiyo hawa hawana subra. Sababu wamezoea raha, lakini kipindi hichi hawajui kama siasa ya mpira sasa hivi, science ya mpira imebadilika.
Bana huyu bana, achana naye bana huyu, achana naye huyu.
Kwa hiyo hii mwaka robo astahimili kwa muda huu.
Huyu bwana anachemsha. Huyu bwana anachemsha. Huyu bwana anachemsha.
Kwa muda huu hatustahimilie.
Msimu ule ulioanza.
Baada ya miaka 10, baada ya miaka 10, baada ya miaka 10 mwaka robo.
Huyu bwana wewe chura kikaa kimya. Unajua huu msimu huu ambao umemaliza, Yanga alimsajili Gift Fred kutoka Uganda akiwa bora.
Baada ya miaka 10 mwaka robo.
Lakini ndani ya Yanga ameshindwa kupata nafasi ya kucheza. Gift Fred msimu uliopita akiwa Uganda na timu ya taifa vijana alikuwa vizuri sana yule beki. Lakini kukosa nafasi ndani ya Yanga ameonekana mbovu. Ndiyo kawaida, unasajili mchezaji anapokuwa kwao anakuwa bora kwao, anapokuja kwenye klabu yako anashindwa kupata namba. Kwa hiyo ndio mbovu.
Kwa kumalizia, matokeo yako sasa kwenye mchezo wa leo wa fainali kati ya Azam na Yanga.
Matokeo kiukweli kabisa tuzungumze tu uhalisia na ukweli wa football jinsi ulivyo. Mimi naona leo kwa namna hiyo nyingine Yanga atachukua ile kombe. Wana timu nzuri, watani kiukweli kabisa wamekuwa na timu bora. Lazima ukubali hilo. Watani wamekuwa na msimu bora, wamekuwa na timu nzuri zaidi ya Azam. Na hii mechi ya leo hii watashinda tu.
Angalau mwaka robo kakubali.
Mimi nahisi hivyo kutokana na ubora wa kikosi.
Mwaka robo leo kakubali leo. Mwaka robo kakubali.
Bwana, malizia kwa kujitambulisha na unatokea wapi?
Mimi naitwa Arafat Ahmad Othman, mshabiki wa Simba tawi la Milingotini hapa ninapozungumza hapa. Hii ndio kempu ya Simba na Yanga Zanzibar hii. Utazunguka kote lakini hapa lazima uje. Ukutane na wazee wetu wa Makame Nyange, hawa mabwana wale kule katibu umemwona yule. Tupo wengi. Sasa bana, mimi napatikana hapa, tunapatikana hapa maana sio mimi tu. Tunapatikana hapa, shabiki wa Simba, tawi la Milingotini Zanzibar.
Bana She, malizia kwa kujitambulisha.
Mimi nashukuru na kwa majina naitwa Ishaq Abdalla Haji, ni mshabiki wa Yanga katika tawi la Milingotini hapa. Mimi kubwa naambia tunaitakia kila la heri timu yangu da Young African, magoli mengi yasiyopungua 5, mawili tu. Mawili, Aziz Ki mawili, Pacome moja, Musonda moja, Mudathir Yahya. Mudathir Yahya assist 3. Mudathir Yahya assist 3. Uwezi, utaki, weka nyumba, weka madem zako, weka nyumba, weka madem zako, weka pesa za vikoba, mikopo ya benki, tuandikishiane pale.
Kura we.
Lazima vitano leo mshikaji huyu.
Bwana poa, mimi nakutakia kila la heri.
Asante sana.